Yes, of course bwana, karibu nikukaribishe tena, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Bongo Tips. Kikubwa tu ni kuhakikisha una subscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Pia nikuombe tu uweze kubofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Bongo Tips. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa kutoka pale maeneo ya Twiga na Jangwani, taarifa ikimuhusu kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans Mbelgiji Luc Eymael, ambapo taarifa inasema kwamba kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael amepanga kushusha kiungo mmoja mkabaji wa kimataifa atakayecheza namba 6 baada ya kugundua upungufu katika safu hiyo. Safu hiyo ya kiungo hivi sasa inachezwa na Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Feisal Salum Fei Toto ambao kocha ameonekana akiwatumia katika michezo mbalimbali ya ligi kuu bara pamoja na mchezo wa kombe la FA msimu, ambapo kati ya viungo wanaotajwa kutua Yanga ni kiungo wa Nkana Rangers ya Zambia Musa Mohamed ambaye mwenyewe alithibitisha kupitia kwenye moja ya mtandao wa nchini humo kuwa kwenye mazungumzo na Yanga Sport Club ilionyesha nia ya kumsajili mchezaji huyo. Akizungumza na moja ya chombo hapa nchini, kocha huyo Luc Eymael alisema kuwa anaamini uwezo wa viungo alionao Yanga, lakini ni lazima asajili kiungo mmoja anayemudu vyema nafasi hiyo ya kiungo huyo ambaye atakayeanzisha mashambulizi kuanzia chini kwenda juu. Kocha huyo alisema kuwa viungo alionao ni Tshishimbi pamoja na Fei Toto wenyewe wana tatizo la kuhama katika maeneo yao na kusababisha kuwapa mzigo mzito mabeki wa kati kutokana na makosa yao. Aidha, aliongeza kuwa katika kupunguza makosa hayo ni lazima alete kiungo atakayemudu kucheza nafasi hizo zaidi ya Tshishimbi pamoja na Fei Toto ambao hao atawapa majukumu mengine ndani ya uwanja. Nikimnukuu alisema kwamba msingi wa timu siku zote unaanzia chini, nikimaanisha namba 6 ambaye kama yeye akishindwa kutimiza majukumu yake vizuri, basi lazima makosa yatakuwa mengi golini kwetu. Kama umekuwa ukifuatilia mechi ambazo tumekuwa tukipoteza, makosa mengi yamekuwa yakifanywa na viungo wakabaji namba 6, wamekuwa hawatimizi vema majukumu yao uwanjani. Hivyo basi nimepanga kusajili kiungo mkabaji mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kucheza nafasi hiyo ya kiungo ambaye hatakuwa akiama katika eneo lake la katikati. Tayari nipo kwenye mazungumzo na baadhi yao kutoka mataifa mbalimbali ambayo nisingependa kuweka wazi kwa hivi sasa. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans Luc Eymael akitaka kuboresha nafasi ya kiungo katika kikosi hicho cha Young Africans, wenyewe wakiita timu ya wananchi. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Bongo Tips, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.